Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani. Nikianza na story ya Zuchu pamoja na Juma Lokole, ndio hicho ambayo ina trend sana sasa hivi. Tunajua sakata limeanzia wapi na Zuchu amejaribu kutoa malalamishi yake. One thing ambacho mimi nimekuwa surprise na nimeshangaa sana. Ugomvi wa Juma Lokole na Zuchu unatoka wapi? Juma Lokole sio msanii. Juma Lokole yani sio mtu wa kusema labda kuna kitu anagombania na Zuchu. Chanzo cha ugomvi wa Zuchu na Juma Lokole unatoka wapi? Hiyo ni pointi ambayo kwanza natakiwa tujue sababu. Chanzo ni nini? Ingekuwa labda msanii ungesema labda wanashindania mambo ya kimuziki. Understand? Ha? Ingekuwa labda ni mwanamke maybe ungesema labda ana wivu labda na Zuchu, mambo ya mahusiano labda wamekutana. Yaani unajaribu kukaa unajiuliza, yaani wanaingiliana wapi? Yaani Zuchu na Juma Lokole wanaingiliana wapi? Kwa sababu mimi sioni popote wanapoingiliana. Yaani sioni popote ambapo wanakutana ili kusababisha ugomvi. Yaani Juma Lokole na Zuchu, pointi ya kuwakutanisha ni ipi mpaka kusababisha ugomvi? Unajua nyinyi mnaweza mkaona hii vichwa ambazo zina trend. Hii haijaanzia hapa. Mimi nilishangaa even kuna juzi Zuchu alikuwa kwenye interview Mashamsham, I think Mashamsham, Juma Lokole hakuhudhuria kwa sababu wana ugomvi na Zuchu. Ugomvi wa Juma Lokole na Zuchu unatoka wapi? Yaani ingekuwa ni mwanamke unaweza kusema labda Juma Lokole anamuonea wivu Zuchu. What the problem? Yaani okay, me one question najaribu kujua. Juma Lokole anatoa power wapi? Yaani power ya Juma Lokole, mwanamke wa bosi wake anaitoa wapi? Kubishana na mpenzi wake bosi wako, wewe hiyo power unaitoa wapi? That's my question, bro. Maana yake ni kwamba kwa power ambayo Juma anaionyesha kwenye vipindi, kwenye media, kwenye social media kuhusu Zuchu, ana backup kubwa. Unajua sometimes unajiuliza, ingekuwa ni mtu anafanya ambaye anatoka nje ya media ya Wasafi, unaweza ukahisi labda anatumiwa labda kumtoa Zuchu kwenye focus, kwa sababu Zuchu ukija WCB baada ya Diamond Platinumz, Zuchu ndio biashara halisi WCB. Yaani naweza nikatumia kauli nyingine, Wasafi wa Tanzania wanaotengeneza pesa baada ya Diamond Platinumz, anayefuata ni Zuhura. No doubt bro, hiyo haina ubishi, yaani hiyo ndio biashara sahihi WCB. So mimi one thing nataka kuuliza kwa Diamond, hii ni biashara yako ambayo inatakiwa iwe kwenye direction nzuri, ili pia lebo itengeneze pesa. Sijajua, najua Diamond ni mtu ambaye yuko smart sana, yaani watu ambao hawamjui Diamond hawawezi kumwelewa. Mimi namjua Diamond, yuko smart. Hii hata ungekuwa ni wewe ungekuvuruga. Ungekuwa upande wa nani? Wa Juma Lokole au wa Zuchu? Kwa sababu zote ni biashara. Huyu Juma anafanya moja ya kipindi ambacho ni pendwa Wasafi, moja ya vipindi ambao vinafuatiliwa, moja ya kipindi ambacho Juma Lokole kwa 70% ndio analeta content kwenye hicho kipindi. 70% ndio analeta content, stori za kuzungumza, ana kodi nyingi ambazo kiukweli watu wengi wanafuatilia Mashamsham. Pia Juma Lokole ana nafasi yake. Zuchu ni biashara yako pia, ni msanii wako, yuko WCB anatengeneza pesa. Wewe ungekuwa Diamond ungefanya nini? Maana nakwambia yuko na unaweza ukatengeneza pesa alafu pesa zako zikakusumbua. Ndio hiki ambacho tunakiona. Juma Lokole anatishia kuondoka. Zuchu anaondoa saini za WCB kwenye bio zake za mitandao ya kijamii. Yaani wewe unajikuta uko safarini, lakini mimi niseme kitu kimoja. Hii issue Diamond anaijua. Inawezekana kwa sababu Zuchu anamhusisha mpaka familia yake. Familia yake inaijua. Kitu ambacho mimi naweza nikasema hii issue Diamond anaijua. Mpaka Zuchu kuja kuandika hivi mitandaoni, ameshazungumza na Diamond, maybe haoni reaction ya bosi. Unajua kwa bosi unaweza kuona hivi vitu mbona vinaisha video, kwa sababu Diamond ameshazoea mishale mingi sana. Kwa anaweza kacheck Mbona ya kawaida, lakini trust me, Zuchu anatolewa kwenye reli na watu wa karibu wa Diamond. Hiyo ndio point mimi naweza nikasema. Hiyo ni biashara ya Diamond bro. Kwa maana hiyo, kwa namna alivyoandika Zuchu, na ukiangalia the way content zinavyotengenezwa pale, unaona kabisa mbona wanafanya sio sawa kwa huyu binti. Ni msanii mkali, ni msanii ambao nao angetakiwa kufanya project, kufanya promo ya album yake, lakini wanamtoa kwenye reli, ana concentrate na vitu vingine ambayo sio biashara yake. Not fair. Not fair. Sio fair. Yaani kuingia kwenye mahusiano na mtu isikufanye ukajuta hata kuo. Man, why? Issue imekaa vibaya sana kwa upande wa Zuchu. Sana. Kwa sababu anatakiwa concentrate na kufanya promo album. Lakini watu wanamtoa kwenye reli, ana concentrate na vitu ambavyo sio sawa. Sasa imekuwa ni bullying, attacking. Sio mara ya kwanza Zuchu kuwaongelea hivyo Wasafi, sio mara ya kwanza. I think ni kama mara ya ngapi nowadays mpaka sasa hivi Zuchu kukasirishwa na baadhi ya content zinazomhusu yeye kwa Diamond. I think hii imeshazoeleka sasa, imeshakuwa too much, too much. But ukija upande wa media, it's a content. Kuwa kwenye mahusiano na Diamond utakutana na mishale ya kila namna, kila namna mishale utakutana nayo. So wewe unajiandaaje na hiyo mishale? Ndio hivyo vitu hapo. Biashara, media inafanya biashara, lakini Zuchu pia ni biashara content. So hiyo mimi siwezi kusema media wamekosea, lakini sasa mimi sijajua swala la Zuchu na Juma Lokole hata sio media, it's personal issues. Yaani imeshakuwa ni personal sasa. Yaani ukiangalia kabisa ni personal. Sababu nimeona juzi alipokuwa mara wanaenda kuchukua t-shirt, yani ni kama campaign ya kutaka Zuchu olewe na Diamond. Yaani just imagine wanaandaa kampeni ya kuvaa t-shirt eti za kumshawishi Diamond amuoe Zuchu. Why? Why you doing this bro? Upande wa media it's content. Lakini isiende kwenye personal sana Juma. Inavyoonekana issue iko personal sana. Nini kinaendelea? Ingekuwa ni hivyo wala Juma watu wasingekuwa wanakulalamikia Zuchu. Zuchu ameshakuja sio mara moja kukuomba msamaha. Oh no, mimi mwenyewe nilikuwa surprise. Why? Why inatokea bro? Ukishakuwa kwenye media, jaribu kuwakilisha watu wanaokusikiliza. Usijiwakilishe wewe nafsi yako. Ukiongelea nafsi yako utaharibu kazi yako. Ukivipeleka vitu personal kwenye media, sasa tunaondoka kwenye upande wa content, tunahamia kwenye personal issues. Inaonekana iko too personal bro. Too personal. Alafu ni aibu kwa mwanaume kushindana na binti. Yes, ni aibu. Yaani ni aibu kwanza. Yaani I don't know, yaani how wewe ugomvi na binti unatoka wapi? Tena huyo binti ni mwanamke wa bosi wako. Which is mimi naamini kabisa Zuchu ana play smart, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine alikuwa na uwezo hata wa kukuchongea kwa bosi wako, kwa sababu si mwanaume wake, ana uwezo wa kumwambia tu vitu ambavyo sio sawa, bosi akaanza kukuona wewe hufai, lakini huenda aka play smart kwenye nafasi yake. Ndio maana vitu vingi yeye anavileta public, anavileta zaidi public. So kiukweli mimi I'm so surprised kuhusu hii issue. Hii issue haijakaa sana. Zuchu kahusisha mambo ya familia. Mambo ya familia maana yake ni kwamba hawezi kupata hiyo power. Maana yake kuna nguvu iko nyuma yake nampa, ongea, nenda kazungumze, ndio tafasiri yake. Maana yake ni sasa hivi tunasubiri statement ya WCB. Kama msanii kalalamika hivi, either label itoe statement kumback up, kumlinda msanii wake, au media kwa sababu imelalamikiwa kumbullying, kufanya bullying na kuataki, itoe statement kwa ajili ya kudefend, kwa sababu hiki kina madhara makubwa. Mtawafanya watu wengi wengine wapate nafasi ya kuona kama mna uwezo wa kufanya hivi basi mnatufanyia mpaka sisi.
Mnajisafisha vipi kuhusiana na hii? Mnajisafishaje ili watu waendelee kuamini? Statement hii kwa Zuhura kiukweli mimi nimesikitika sana. Hii haijakaa sawa kabisa. Vitu vingine ndio maana unaambiwa mambo ya familia yabaki kifamilia. Hii issue za kifamilia zimekuja public. Not good. Not good kwa msanii. Not good kwa media pia. Not good kwa Juma. Why unatangaza kuondoka? Why? Why? Usitangaze, kusikimbie vita. So kiukweli kwa upande wangu hii haijakaa sawa kabisa.